E bwana, nimepita katika mitandao nimeona jinsi gani hili swala linazungumziwa kwa sana kuhusiana na Harmonize kuweza kumiliki silaha yake binafsi. Wanasema kwamba ni ulinzi shirikishi. Ilikuwa ni mwaliko kutoka kwa Lamata, moja kati ya waandaji wa filamu bora kabisa hapa Tanzania. Nadhani kwamba wale wapenzi wa Huba anajua kali, naamini hiki ambacho nazungumza, naamini wataelewa. Lakini pia Harmonize ni mtu wa karibu sana wa Lamata, amekuwa akishirikiana naye katika sehemu tofauti tofauti ambazo Harmonize akifanya basi Lamata anapata mwaliko, lakini pia Lamata akifanya basi pia Harmonize anapata mwaliko. Kwa hiyo jana Lamata alikuwa na jambo lake, na miongoni mwa wasanii ambao aweza kualikwa pia ni Harmonize. Kutokana na ukaribu wao ambao wanao, basi haikuwa ngumu sana kwa Harmonize kuweza kutoitikia wito huo. Kwa hiyo Harmonize aliweza kufika katika sehemu ambayo Lamata alikuwa anafanya sherehe, Harmonize akisindikizwa na bodyguard, lakini pia kuna mtu ambaye alikuwa anampokea Harmonize na kumuonyesha siti wapi anapaswa kuweza kukaa. Lakini cha kushangaza ni kwamba ukiangalia katika mwili wake upande wa kulia utaona kuna kitu ambacho kimeweza kutuna, na nadhani kwamba hata mwenyewe ukiona utaona kabisa yes, hiki ambacho African Voice anazungumza ni kweli. Unaona kabisa pametuna kabisa. Lakini kitu ambacho cha kushangaza ni kwamba Harmonize yuko na bodyguard. Why Harmonize ameenda na silaha pale? Tunafahamu kwamba mtu mpaka anaweza kumiliki silaha basi ana haki yote. Kwa hiyo Harmonize pengine ni miongoni mwa watu ambaye sasa hivi anamiliki silaha. Lakini kama unakumbuka wakati ambapo Harmonize aliweza kuimba na Mwana FA, anakuambia kama usipomuona Mudi mnyama basi kuna kitu kiko pembeni. Sasa nadhani kwamba hii ndiyo moja kati ya kitu ambacho ameweza kuwathibitishia watu kwamba kama usipomuona Mudi mnyama basi kuna kitu pembeni. Pengine kwamba ndo Harmonize alikuwa anamaanisha hivyo, na ametudhihirishia kwamba msije kiboya boya, mimi nipo na kitu pembeni kama Mudi mnyama usipomuona. Kwa hiyo ukiangalia kabisa, ukizoom kabisa, utaona kabisa jinsi gani ambavyo hii kitu inavyoonyesha kweli kwamba Harmonize anamiliki silaha. Kwa hiyo story ambayo ina trendi kinoma zaidi kuhusiana na msanii Harmonize kuweza kuonekana akimiliki silaha. Sisi hatujui kwamba ana haki ama hana haki, lakini tumeona akimiliki silaha. Kwa hiyo mimi nimekuletea update kuhusiana na msanii Harmonize Konde Boy Jeshi kuonekana katika sherehe ya Lamata akiweza kuingia, lakini pembeni ya mwili wake upande wa kulia kuna kitu kinaonekana, mguu wa kuku. Waswahili wanasema kwamba ni mguu wa kuku. So mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Nilikuwa nakuletea update kuhusiana na msanii Harmonize kuonekana akimiliki silaha. Of course, mwambie mwanao na mwanao mwambie mwanae, African Voice tayari ashafanya yake. Cha msingi tukutane mjini YouTube. Signing out, bye bye.